Wizara ya Maji jukumu lake kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama, na tuna malengo ambayo kwa mji kama huu wa Arusha tumeshajiwekea kwamba inapofika 2025 tuna asilimia 95 ya wanaopata maji, lakini kwa mradi mkubwa huu tunaotekeleza hapa Arusha hata hiyo 95 tutaifikia kabla ya 2025, na ndio lengo. Lakini wakati tukisherehekea hii siku ya wanawake, vitu ambavyo kwenye utumishi wa umma hii kwanza ile kuruhusu tu kwamba watumishi wakae pamoja, tena wanawake, lakini sio kwamba ni sisi tu tunafanya kulingana na mipango ya kidunia, maanake na sisi tuko ndani ya dunia, hatuko wenyewe. Kwa hiyo tumeitumia siku hii kwanza kukutanisha watumishi wetu, lakini kwa njia moja kiutumishi ni motisha. Tungeweza tu kumbuka leo ni siku ya kazi, sio holiday, lakini tukaamua, serikali ikaruhusu kwamba wamama waitumie kusherehekea siku ya wanawake duniani, lakini pia kuitumia hiyo siku kukumbushana majukumu yetu tunayoyatekeleza. Umesikia hata kwenye hotuba pale nazungumzia lengo tunalotakiwa kufikia, lakini tunatakiwa tushirikiane. Watumishi wanatakiwa wajue kwamba wao ndio wana nafasi kubwa ya kuleta mafanikio ya ambayo yako kwenye sekta ya maji. Yaani lengo lolote ambalo tulifikie lazima tuwe na watumishi. Lakini wanawake maana kuna ile hali kwamba kuna sekta ambazo unaweza ukaona wanawake sio kiungo muhimu, lakini kusema ule ukweli kwa sekta ya maji wanawake tunawapa nafasi kubwa, kwa sababu tunajua wao ndio watapeleka ujumbe ule wa kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la mimi kuwepo hapa kushirikiana na watumishi wenzangu wa mamlaka ya maji ya Arusha ili tuweze kuisherehekea hiyo siku, lakini tukikumbushana majukumu ambayo tunapaswa kuyatekeleza. Nitoe rai kwa wanawake wenzangu kwamba jukumu la kufikisha maji ni moja, lakini kuhakikisha kwamba yale maji yanatumika kwa usahihi, miundombinu inalindwa, wamama na wenyewe wawe mabalozi wa kueleza kwamba jamani, jitihada za serikali tushirikiane kuzidumisha ili tuwe na maendeleo endelevu ambayo yako kwenye kauli mbiu ya siku ya wanawake.
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa bodi ya AUWSA, yaani mamlaka ya maji hapa kwenye jiji hili la Arusha. Sasa sisi leo kama AUWSA tumesherehekea pia siku ya wanawake duniani, na katika kusherehekea huku pamoja na kwamba tumefurahia siku hii, lakini vile vile tumejengana, tumekutana, tumefurahi, tumezungumza na tumeshauriana mambo mengi kama wanawake, hasa katika mambo yale ya kumjenga mwanamke ili aendelee sasa katika kutekeleza majukumu yake kama mwanamke, na hasa majukumu ya kiuchumi na kuhakikisha kwamba mwanamke sasa anachangia kikamilifu kwenye uchumi wa nchi. Lakini vile katika mambo ambayo tumeyazungumza sana ni ile personal development, maendeleo ya mwanamke kama mwanamke ili aweze kuwa na tija au kuwa ni chachu ya maendeleo kuanzia kwenye familia, kwenye jamii mpaka kwenye taifa. Na mambo muhimu ambayo tumeongelea, moja ni mwanamke kujiamini kama mwanamke, kujitambua nguvu ulionayo kama mwanamke, vipawa Mungu alivyokupa kama mwanamke, na jinsi ambavyo unaweza kuvitumia sasa kwa manufaa yako kama mwanamke, lakini vile vile kwa manufaa ya wengine. Kwa hiyo lengo kubwa hapa tukiambizana ni kwamba wewe kama mwanamke kiongozi, kwa sababu popote pale ulipo mwanamke ni kiongozi, kuanzia kwenye level ya familia mpaka kwenye taifa. Kwa hiyo tunaambizana kwamba chochote unachokifanya ukifanye kwa manufaa yako, lakini vile vile kwa manufaa ya wengine. Na jambo jingine kubwa ambalo tumeliongelea, ukiachilia kujiamini, ni ile kujiendeleza kama mwanamke, kwa sababu hakuna kukua kiuchumi, hakuna kukua hata spiritually, kiroho, bila kujiendeleza kama mwanamke. Kwa hilo pia tumeliongelea na tumelitilia mkazo. Lakini jambo jingine muhimu sana ni upendo kati yetu sisi wanawake kwa wanawake, tunapokuwa makazini, tunapokuwa mitaani huko, tunapokuwa kwenye kazi za jamii, Lakini vile vile tunapokuwa kwenye shughuli hata za kitaifa. Kwa hiyo tumesisitiza pia swala la upendo kama wanawake, kuheshimiana kama wanawake, kujengana kama wanawake na kusaidiana vile vile kama wanawake, huku vile vile tukiwapenda na wengine, yaani wanaume ambao tunafanya nao kazi kila siku, vijana kuwasaidia na wao wapande. Kwa hiyo ni mambo muhimu ambayo kwa kweli tumeongelea leo ambao yametufanya tukaifurahia siku yetu kwa kina.
Kwa jina mimi naitwa Halima Mohamed Mwau, ni mwenyekiti wa wanawake ya AUWSA. Siku ya leo naizungumzia kwamba ni siku ya pekee kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumefanya sisi kama wanawake, lakini pia kabla ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutambua mchango wa wanawake katika sekta mbalimbali. Hivyo tunaahidi kushirikiana naye kwa nyanja zote.
Kwa majina ninaitwa Anne Mshana, nafanya kazi mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha AUWSA, kama afisa uhusiano wa kuwapatia maji watu wenye kaya zenye kipato cha hali ya chini katika mradi wa VEI. Hawa VEI ni mamlaka ya maji kubwa ya kule Uholanzi, zimeungana zikawa kitu kimoja zikajiita VEI kusaidia bara la Afrika. Afrika tunakuja tunawakuta Tanzania. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha ilipata nafasi ya kuingia ubia na mamlaka ya maji ya kule Uholanzi ambao ndio hawa VEI, kusaidia mamlaka hii katika sehemu tofauti tofauti. Katika siku ya leo, siku ya mwanamke duniani, katika siku hii mamlaka ya maji tumekuwa na jambo la kipekee kabisa kushirikiana na VEI. VEI wametoa mchango wao wa kifedha ili kuweza kufanikisha siku hii ya leo, na tunaona kuna watu wameweza kuja, wamesema na sisi, wametuelezea namna ambayo tunaweza tukatoka kwenda sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Tumefanya activities tofauti tofauti ambazo zinapelekea hii siku ya leo kuwa siku special. Kwa hiyo tokea mwanzo wa maandalizi mpaka hapa tulipofikia, VEI walikuwa na mchango mkubwa sana.
Kwa majina anaitwa Elesifwe Kileo, ni mkuu wa sehemu ya rasilimali watu. Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, tulianza kuadhimisha wiki moja kabla kwa kuhakikisha kwamba tumepanda miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na kuwaunganishia wateja wa Murieti ambao kule walikuwa na changamoto ya kuwa na wateja wengi, lakini tukahakikisha kwamba tumepeleka jeshi la wanawake kule ambao ni mafundi kwa ajili ya kuwaunganishia wateja maji. Na kwa kipindi cha siku mbili waliweza kuwaunganishia wateja wapya wateja 78. Na wale wateja walikuwa na uhitaji mkubwa kiasi kwamba walishukuru hili jeshi la wanawake kufanya kazi, kwa sababu walifanya kazi mpaka usiku saa 2 kwa kujitolea. Na kushirikiana na AUWSA, wanashirikiana na VEI katika kuhakikisha kwamba wateja wanaunganishiwa maji, na wameshirikiana nasi kwa vitu vingi kwa sababu wana mafundi ambao wako chini ya VEI ambao tulishirikiana nao. Tuko nao pamoja, na hata ukiangalia katika kuadhimisha hii siku ya wanawake duniani kwa siku ya leo, nao wamekuwa pati kwetu kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo tuwapongeze sana hawa VEI kwa ajili ya msaada wao na gharama ambazo wameingia kwa ajili ya sisi wanawake wa mamlaka ya maji.
Wito wako kwa wanawake, lakini pamoja na watu ambao umewaunganishia maji.
Wito wangu kwa wanawake ambao ni wa mamlaka, tusiishie hapa, tuendelee kuwahudumia wateja kwa nguvu zote, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa na tunahakikisha kwamba sisi tunamtua mwanamke ndoo kichwani, na wateja ambao tumewaunganishia maji wahakikishe wanatumia yale maji kwa uangalifu ili waweze kulipia bili ambayo ni sahihi, na wahakikishe kwamba hamna uvujaji kwenye sehemu za mtandao wa maji safi. Wanapoona kwamba kuna uvujaji sehemu ambayo ni ya maji safi, watoe taarifa mamlaka ili waweze kutatua lile tatizo ili kuondoa changamoto ya bili kuwa kubwa.
Tuambia sisi wamama wa AUWSA tusiingie AUWSA tukatoka saa 10:30 tukafikiria kwenda nyumbani. Hebu fikiria, hata kama una kibanda cha nyanya, hata kama sijui una kibanda labda cha hardware, toka saa 9 nenda kwenye hardware yako. Siku haupo AUWSA, tayari umeshaanza hardware, sio ndo unatoka AUWSA alafu unaenda kufungua hardware. No, hiyo.
Kwa majina naitwa Anna Samuel Mayoba, ni afisa rasilimali watu.
Ofisi ya mamlaka. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru daktari. Kwa kweli daktari umetugusa. Mimi umenigusa kwenye upendo. Kwa kweli wanawake wa AUWSA hatupendani kabisa. Naomba niliseme hili kutoka moyoni, sitaki kuwa mnafiki. Hatupendani. Basi kama tumepata neno kutoka kwa daktari, nawaomba na kuendelea kuwasisitiza, jamani tupendane. Kupendana ni raha. Tusisemane vibaya. Mimi ni mdogo, ukiniona nimekosea nifate, nirekebishe, usiniseme. Kuna mama zetu, kuna dada zetu na kuna wadogo zetu. Tuko kazini, tunashinda muda mrefu. Naomba tutumie fursa hii kwamba turekebishaneni, tupendane. Yaani hamna kitu kizuri kama kupendana. Na tusaidiane pale inapoonekana kusaidiana. Na niendelee kuwasisitiza kwamba hamna kitu kizuri kama unapopata jambo lako, unaona wanawake wa AUWSA wanakufuata, unafarijika sana. Na kitu kingine ambacho mimi napenda pia kuwaelezea kwamba kwa kuwa madaktari amesema tupendane, tusaidiane, tuinuane, sisi kama idara ya HR tulipanga kuwaambia hivi kwamba mwanamke yoyote ambaye ana changamoto ya kiutumishi, ya kifamilia, tuko tayari kumsaidia kimawazo hata kiuchumi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.